Na hatimaye nikampata. Hivyo nikapanga kulala naye, alikubali. Ila ajabu bwana, alinitajia pesa nyingi sana ambayo sikuwa na uwezo nayo, nikachemka. Basi nilivyochemka, yule dada hakuniacha hivi hivi, akanitafutia dada mwingine mkali sana. Aliniita kwa jina la Handsome Boy. Handsome Boy, nenda na huyu dada, mchumba mkali sana. Badala yangu mimi, nenda na huyu. Leo siko poa sana kabisa, sikufichi, nipo katika siku zangu. Aliniambia hivyo kwa kuninong'oneza sikioni taratibu, kisha akacheka kidogo kwa sauti. Basi mimi sikujali, maana hata yule aliyeniletea alikuwa ni hatari sana, pisi kali kali kwelikweli. Hivyo nikajiona hakika nimeng'oa hapo hapo hapo. Jini kisirani aliniingia na akanilazimisha akili zangu zote zikahama kabisa, zikahamia chumbani tu. Nikatafuta gesti ya shilingi 10,000, maana yule dada alipatana na mimi shilingi 25,000 kulala hapo kidume. Nikabaki mweupe kama sijavaa nguo vile. Waleti halina kitu zaidi ya vitambulisho tu, hadi kile ki 2,000 changu kilinda wallet. Hiyo siku nilikitumia kama nauli ya bodaboda. Muda ule naondoka na yule mchumba. Basi tukaenda tukaoga, tukala mambo yetu kwa raha siku yote, usiku wote. Kidume mimi nilijiona kama vile nimeoa na bila yana. Yule mwanamke aliniachia kila kitu bila kunibania kabisa. Nilifanya nilivyotaka ise. Hiyo siku sikutamani kabisa kukuche mapema. Alafu alikuwa kazuri sana ise. Yule mchumba nilienjoy mno, mtoto wa kiume, hadi nikasahau kama kuna kifo. Mjinga mimi. Kumbe hapo tupo kama wasafiri tu, na ukiona upo jua safari yako bado bado tu haijakamilika. Kumbe bwana, sikujua yule dada alikuwa kaongea nini na yule changodoa mwenzake. Kisanga sasa ilipofika asubuhi, nakumbuka yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamka safi kabisa, akaenda kuoga. Aliporudi, wakati anavaa vivazi vyake vile vidogo vidogo vya ndani na vinginevyo, basi aliniamsha mimi na nami nikaoge. Nilipoingia tu bafuni, yule dada alivaa haraka haraka, kisha akazama katika suruali yangu na akachomoa wallet langu lililokuwa limetuna kwa vitambulisho na makaratasi tu, kwani pesa yote alikuwa amekwangua. Sasa alichokosea bwana, yeye badala ya kuchukua wallet na kusepa, yeye akaanza kulipekua. Yani Mungu bwana, sio mchezo mchezo. Katika kupekua akakutana na kitambulisho. Katika kuanza kukisoma, hapo ndipo akaganda kwa mshangao na akapata bumbuazi. Sijui aliona nini hapo tena. Nguvu za kuondoka zikamuishia na akabaki anashangaa shangaa tu kama vile mchawi amekamatwa. Hasa mimi ndo natoka bafuni, nikashangaa kuona yule dada kafungua waleti yangu na suruali yangu ipo pale kitandani. Hasa mimi nashangaa tu, kabla hata sijafungua mdomo wangu nikashangaa yule dada akaanza kulia huku akisema kaka, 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 na akapoteza fahamu. Hapo hapo nilipiga kelele na wakatokea wasamaria wema, tukamkimbiza hospitali. Aisee, hata sikupata nguvu ya kumwacha pale hospitalini yule dada. Hiyo siku kazi yangu ilikuwa ni kukaa naye tu, Na hata kazi nilisamehe, japo sikuwa hata na sumni mfukoni mwangu. Hajabu alipokuja kurudisha fahamu na kuniona mimi nipo peke yangu pembeni ya kitanda chake pale hospitalini, aliniita kwa majina yangu yote hadi ya ukoo, huku akilia sana. Nilishangaa sana, na hapo mawazo yakaanza kunijia, huku nikimchunguza kwa makini sana yule dada, japo sikuweza kumfahamu. Akaniambia, mimi ni dada yako Stella. Mungu wangu, ndo neno lililo upasua moyo wangu siku hiyo. Ina maana nimelala na dada yangu? Hapo uso wa fedhea ulinijia machoni mwangu, na lakini dada pia alikuwa akiangalia chini huku akilia kwa uchungu sana. Basi tuliruhusiwa kutoka pale hospitalini na ikabidi atoe ile ile pesa niliyokuwa nimempa. Tukachukua usafiri, akanipeleka hadi nyumbani kwake. Alikuwa anaishi aisee, ni pakifahari sana kweli. Machangodoa wana hela, ndo neno nililolisema, huku nikiona haya ya hali ya juu sana, nikikumbuka dada mambo aliyenipatia usiku uliopita. Bas aliandaa chakula kizuri sana sana, nikageuka kuwa mgeni tena. Tulikula pamoja na tulikunywa juice na nini. Kisha ilipofika jioni, dada aliniambia, mdogo wangu, kuanzia sasa utakuwa unaishi hapa, haya ndio yatakuwa makazi yako ya kudumu. Akaingia ndani, akaja na hati ya nyumba akanikabidhi na funguo zote. Nilishangaa sana. Kisha akaniambia, kaa chini tuzungumze, maana mimi nilikuwa nimesimama kwa mshangao hapo. Kisha akaanza kuniuliza kuhusu maisha yangu hadi nafika pale. Hapo fedheha ikaondoka na nikaanza kumuhadithia maisha yangu yote. Nilipomaliza, na yeye alianza kulia na kunieleza kitendo ambacho hata mimi kilinihuzunisha. Na hapo yeye pia akaanza kunipa story ya maisha yake. I say, aliniambia, mdogo wangu, hakika maisha ni safari ndefu sana. Huwezi amini, mimi nilivyokimbia nilielekea barabarani na nikaokotwa na watu vile vile, ila tofauti na wale waliokuokota, maana mimi waliniokota waliokuwa na uwezo wa kimaisha. Hivyo niliishi katika maisha mazuri sana, tena sana. Hata elimu nilikuwa naipata tena yenye kiwango cha juu cha juu sana. Lakini nilipofika kidato cha tatu ndo ikawa mwisho wangu wa kuitafuta elimu. Kwa upande wangu, sijui yule baba aliingiwa na shetani gani, akaanza kunitongoza. Japo nilijaribu sana kuonyesha msimamo wangu katika hilo, ila ilifikia mahali nikashindwa kabisa. Na hapo akafaulu lengo lake la kuweza kuniingilia kwa mara ya kwanza. Ndo nikawa nimeingia katika ulimwengu mwingine sasa. Lakini ndo hapo sasa shida na misukosuko ya maisha yangu hadi leo, kwani nilipata ujauzito na baba alinikimbia na aliniambia nitoe ile mimba. Hakika haikuwa kazi rahisi, lakini ilifika kipindi ikabidi kwa kweli nilitoa mimba. Lakini mama aligundua hilo, na hapo ikawa nyumba imeota miba au kama kituo cha polisi hivi. Hatimaye nikafukuzwa kabisa pale nyumbani. Nilihangaika sana hadi nikakutana na watu ambao walinisaidia. Lakini nakumbuka kuna kipindi niliumwa mno hadi nikalazwa. Katika vipimo nilionekana ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kumbe yule baba alikuwa ameathirika. Hayo ndiyo maneno niliyokuwa najiuliza katika akili yangu. Hapo machozi yakaanza kunitoka na Nikajiona kama mtu mwingine hivi kabisa katika hali hii duniani hapa. Na kwa bahati mbaya wale walionisaidia kumbe walikuwa ni machangodoa. Bas, hapo ndo safari yangu ya kujiuza ilianzia, na hatimaye hadi maisha yangu yamefikia hapa. Ni muda mrefu sasa, na sikutegemea kama ipo siku ningekutana na ndugu yangu. Hayo ndiyo maneno yaliyoongewa na dada yangu mpendwa, na hapo akaanza kulia. Kwa kweli alilia sana hadi tukajiona kama tupo katika moto mkubwa sana. Na ilipofika jioni, nakumbuka dada alikuwa ameondoka hapo nyumbani, akaniambia nakutakia maisha mema mdogo wangu, na kisha akaondoka. Kwa kweli ile kauli upande wangu niliiona tata sana, japo ndo hivyo akawa kaondoka. Basi mimi nilipoingia ndani, nakumbuka alinitumia SMS, yani message. Akaniambia ndani kitandani kuna mzigo wako, kachukue. Nilipoisoma ile message iliniogopesha sana, iliniogopesha. Nikajiuliza, mzigo gani tena? Haya maswali hayakuacha kukisonga kichwa changu. Lakini nilipoingia hapo ndani kitandani nilikuta pesa nyingi sana, lakini kulikuwa na bahasha ambayo ilikuwa ina barua ndefu yenye ujumbe mzito. Nilipofungua ujumbe huo ulikuwa unasema kama ifuatavyo, na nukuu: mdogo wangu kipenzi Steven, nimefurahi sana kukutana na wewe leo hii, kwani sikutegemea tena kama tutakutana na wewe ndugu yangu wa kweli, kwani tulikwisha wahi kwenda nyumbani kipindi nakaa na yule mzee, lakini tulikuta wazazi wetu wote wamekwisha fariki na mji ulikuwa tayari umekwisha uzwa. Kuhusu wewe sikujua kabisa, ila leo nina machungu sana yaliyopitiliza na ni aibu kubwa sana katika ulimwengu. Nimelala na wewe mdogo wangu wa damu moja kabisa, na haitoshi, nahisi wewe tayari nimekwisha kuambukiza na wewe ndugu yangu. Ni ipi thamani yangu mimi katika ulimwengu, na ulimwengu utanionaje vipi mimi? Hakika sina cha kusubiri zaidi ya kifo tu. Sitakiwi tena kuishi duniani kwa niliyoyafanya, ila nakusihi mdogo wangu mpendwa, usiendelee tena kufanya mchezo wa kwenda kuchukua wanawake wanaojiuza, kwani wengi sio watu wazuri, ni watu waliopoteza dira katika maisha. Pesa hizo nyumbani. Hivyo fanya biashara, oa mke, muishi vizuri kabisa katika maisha, ila usisahau kuwa unatuombea duniani, mimi na wazazi wetu tuliotangulia. Mwisho wa kunukuu. Hapo haraka sana nilianza kumpigia simu, lakini sikufanikiwa tena kumpata katika simu hadi hii leo. Ni miaka 10 sasa. Inamaanisha dada yangu ndo alikuwa mwisho wa kuishi duniani, yani alijiua mwenyewe. Nilikonda sana sana. Hatimaye nilipatwa na maradhi. Nilipopimwa pia nilikutwa ni mwathirika wa HIV. Niliishi katika dunia ya mawazo sana. Kwa bahati nzuri nilikuwa na rafiki daktari ambaye alitokea tu kunipenda tangu ananiuguza kipindi naumwa. Hivyo alinisaidia kwa kuwa alikuwa ananishauri mara kwa mara, na hadi ikafika akawa ananipeleka kwenye semina za ushauri mara kwa mara. Mungu akanisaidia, hatimaye nikapata ajira pale hospitalini, nikawa katika kitengo cha vijana na uelimishaji na ushauri katika jamii kwa sanaa mbalimbali, na hadi sasa nimeshafanya kazi na mashirika mbalimbali ya nje ikiwemo Amref, Right to Play na mengineyo. Na pia nilipata mke Nesi, yeye pia alikuwa ni mwathirika. Tukafunga ndoa. Ndoa yetu mpaka sasa ina miaka 2 sasa, na hadi leo tuna mtoto Mmoja. Hii ndiyo ilikuwa stori ya maisha yangu na ni stori ya kijana mmoja aliyeitwa Steve ambaye aliitoa katika somo la sanaa pindi alipopewa mtihani wa sanaa shuleni kama kazi ya kupeleka stori ya sanaa mashuleni. Asante, asante sana. Stori hii imeandikwa na Halfan Masud Kimbaye The Great na kuingizwa sauti na Maximilian Lipingu. Asante kwa kuifuatilia.